Mambo ni mengi sana mjini, kama huna bando nenda kwa mangi chap chap kakope, maana dunia imejaa kiganjani mwako. Kupitia SamMisago Updates, karibu sana, mimi naitwa Rama. Hivi umesubscribe YouTube channel ya SamMisago kweli? Ngoja nikuelekeze. Kama hujasubscribe, hapo chini hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Nenda pale kabonyeze, then pembeni pale kuna alama ya kengele. Nenda pale pia katap kwa ajili ya kuweka notification on ya stories zote ambazo zinazokuwa zinapanda hapa. Kwani wananzengo, ni kweli Official Lyn alishawahi kudate na Diamond Platnumz? Lakini nakumbuka Diamond Platnumz alishawahi kukanusha hili, na kupitia story yake alianika kila kitu, kwa maana ya alianika message na picha zote ambazo alikuwa akitumia na Official Lyn na kumtaka aachane naye kabisa, aache kumsumbua. Yani umenipata? Azina kwamba mpenzi wa Diamond Platnumz na maanisha Tanasha nao ana mimba ya miezi 7. Na juzi kati kwenye birthday yake pale Mlimani City, Diamond Platnumz alilithibitisha hilo, na maneno yamekuwa ni mengi sana kwa wananzengo kwamba huyo kapewa mimba tu, akizaa shughuli imeisha, atakuwa na chake tena kwa Diamond Platnumz. Sasa Official Lyn kupitia story yake ameposti clip akiwa anaimba nyimbo ya Harmonize Never Give Up. Huku kuna maneno ambayo alikuwa akiyatamka pale yameweza kuleta mjadala hapa na pale. Kuna baadhi ya watu wamesema kwamba hili litakuwa ni dongo kwa Tanasha, ambapo Official Lyn amezungumza na kusema kwamba ana magari 4 bila mimba. Sasa hili limezua mjadala na watu kuhisi kwamba hili litakuwa ni dongo kwa Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha amepewa gari moja tu juzi tena kwenye birthday la ana mimba sasa hivi ya Diamond Platnumz. Sasa watu wameunganisha matukio, wameona hili bana, hili ni dongo hili. Kabisa. Nimekusanya kupitia SamMisago Updates. Cha kufanya tupisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.